Waziri wa Usalama wa Taifa Fred Matiang'i amewaonya viongozi wanaotoa matamshi ya uchochezi, akisema watakabiliwa kisheria bila kujali vyeo wala hadhi zao katika jamii. Akizungumza mjini Kajiado mapema leo, Waziri Matiang'i amesema matamshi ya mbunge wa Starehe Charles Njagua maarufu Jaguar yamehujumu uhusiano mwema kati ya taifa hili na nchi majirani pamoja na washirika wengine wa kibiashara nje ya ukanda wa Afrika Mashariki.
Waziri Matiang'i amehakikishia serikali ya Tanzania kuwa matamshi ya mbunge Jaguar ni ya kibinafsi na wala hayaakisi msimamo wa serikali ya Kenya. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku amewataka Watanzania wanaoishi katika kaunti yake wajihisi wako nyumbani ili mradi waendeshe shughuli zao kwa mujibu wa sheria za Kenya.
Tafadhali viongozi wetu, unajua wakati mwingine tukizungumza hivi ni vizuri tufikirie nchi yetu na tujifikirie sisi na tufikirie hawa wananchi tunaowaongoza. Hatuwezi tena sisi kama viongozi kuzungumza maneno kama yale ambayo yalikuwa yanazungumziwa na mwenzenu wakati ule. Kwa Kenya katika East Africa sisi tuko sehemu zote na nchi zote za Afrika Mashariki na tunafanya biashara South Sudan, tuko Tanzania, tuko Uganda, tuko Rwanda, na hata kulingana na mpango ambao umeelezwa kabisa na rais wetu.